De buts ces derniers temps sur contre-attaque. Nous sommes conscients de ce problème-là, mais je pense que le joueur, tellement ils veulent donc avoir, c'est-à-dire être très offensif, que parfois ils oublient ou il y a parfois un manque de concentration. C'est vrai que c'est un problème de concentration et de rigueur tactique. Inch'Allah, à l'avenir, ils vont apprendre de ces leçons-là.
Kweli tulikuwa tunafungwa goli za counter attack wala quick transition. Nakutana wachezaji wanabebwa na action yenye tunafanya, kila mtu anawaza vyenye viko mbele wala kwenda kufunga, lakini hatuwe makini wakati tukipoteza mpira position yetu iko aje. Lakini na sisi tumeliona hilo na ni kitu chenye tunaenda kuwaonesha na kutumika pia na yao waone kama tunaenda tuko tuna concede goli za namna moja, na inabidi hivyo vitu to learn kwenye hizo mistake.
Swali la pili tafadhali, nitapokea maswali ambayo yanatoka upande huu ili tuweze tusiharibu taratibu.
Vous savez, il y a des moments où, du moment des matchs où les ailiers, quand sur le plan de phase offensive, défensive, c'est-à-dire ils ne savent plus se repositionner, c'est que leur capacité physique, tellement ils ont donné, elle n'est pas au point. C'est une, deux, trois fois. La quatrième, s'il continue à être mal positionné, c'est qu'il est fatigué, il faut le changer. Donc on est passé de 4-2-3-1 à 4-3-3 parce qu'on a senti avec la fatigue.
Ili, wakati mechi ilikuwa tunaona kama tunasumbuliwa sana sana na wingers za kwetu kutokurudia mbio mbio, na pia nikizani after dakika 10 za kipindi cha pili Simba wameenda kucheza na striker wawili, wakati Habibi Kyombo ameingia akacheza na Moses Phiri. Sasa tukaamini kama na pale katikati tunaona kama tuko tunapoteza ile umakini, tukaamua kuongeza midfielder umoja juu aje kutupatia balance ya katikati, na pia tukatoka kwenye 4-2-3-1 na kwenda kwenye 4-3-3, wakati tunapata mtu kama Aucho ana stand mbele ya defense juu to avoid ile mipira yenye Phiri alikuwa anapokea nyuma ya migongo ya watu na anaanzisha mashambulizi. Ni remark sahihi, lakini kitu chenye tulikuwa tuna miss sana sana ilikuwa ni namba ya watu wenye wako katikati wakati tunapoteza mpira ilikuwa ndogo juu hata wachezaji wa pembeni walikuwa wanabaki pembeni sana, na unakuta sasa pale katikati tuna wachezaji wawili tu wenyewe wanacheza against wachezaji kama wanne watano, na njoo katuma watu wanapata uhuru wa kucheza, na njoo chenye tumeenda kubadilisha wakati tunapoteza mpira, sio kubaki pembeni aseme mimi nachunga fullback, hapana, ni kuingia ndani kwanza, tufunge njia za ndani afu tuwaache wacheze pembeni, njoo tunaweza tukaenda.
Asante sana mwalimu.
Asante sana, monsieur.